Bwana, mambo vipi? Hii ni Bills Africa TV na kipindi hewani ni Fashion Code ya Bills Africa TV. It's Boy Samji from Bills Africa TV. Leo katika Fashion Code nitawaelezea na kuwaletea kuhusu vazi la kitenge. Vitenge asili yake ni Afrika na ni kitu ambacho bara zima la Afrika wanajivunia kwenye swala zima la utamaduni. Tanzania pia ni moja kati ya nchi za Afrika ambazo zinajivunia vazi la kitenge. Kizamani zamani kitenge kilikuwa kinavaliwa sana na watu ambao umri wao unakuwa umeenda. Ulikuwa ukimwona kijana amevaa kitenge ni kitu ambacho adimu sana. Kijana mpaka awe ametupia kitenge kizamani zamani, basi alikuwa amealikwa kwenye tukio maalum au event maalum na anatakiwa avae sare, basi ndio atavaa kitenge. E bwana, kwa sasa hali imebadilika sana sana sana. Vijana ndio watu ambao wanaongoza kuvaa vitenge na kuna trend ambayo ina trend sasa hivi, vijana wanavaa vitenge, wana mix na kitu ambacho kinakuwa tofauti na kitenge. Aidha amevaa kitenge juu, chini ka mix na jeans, aidha amevaa kitenge juu, chini kavaa na skin yoyote, anakuwa amependeza sana, na watu wamebuni kitu ambacho kina trend kwa sasa hivi na wanapendeza kinyama nyama. Hii nafikiri ni kutokana na jinsi ubunifu wa mavazi ulivyokuwa kwa kasi kubwa hapa nchini Tanzania, kwani sio lazima kuvaa full, yani juu mpaka chini. Huu ubunifu wa kumiksi nguo za kawaida na vitenge umekuja kuchangamsha sana kama unavyoona hapo katika hizo picha ambazo zinapita. Mwanadada kwenye picha hapo anaonekana amevaa skin ambayo imemtight na amependeza sana. Dada amefanya ubunifu ambao umefanya au akae katika Fashion Code ya Base Africa TV. Juu amevaa kitenge ambacho kina rangi fulani hivi, rangi ya kijani pamoja na nyeusi na nyekundu. Juu kavaa kitenge, chini kavaa skin. Huu ni ubunifu ambao una trend kwa sasa hivi. Mtu unavaa kitenge juu, chini una mix na kitu kingine tofauti. Tukiachana na mwanadada hapo ambaye yeye kavaa skin pamoja na kitenge kwa juu, tunakuja kwa jamaa hapo ambaye anaonekana kwenye picha. Yeye kanunua sweta lake ambalo linakuwa katika hali ya sweta la kawaida, lakini kafanya ubunifu mkubwa sana ambao umefanya awepo katika Fashion Code ya Base Africa TV. Katika ile koti lake kachanganya na kitenge, yani kachukua kitenge kaeka kwa juu ya koti lake, ameonekana ameshine kinyama nyama na amependeza sana. Jamaa kafanya ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu sio kitu rahisi kubuni kitu kama hichi ambacho jamaa anaonekana hapo kwenye hiyo picha. Kwa ndani kavaa na t-shirt nyeusi pamoja na track, jamaa ameshine kinyama nyama. Tukiachana na huyo jamaa hapo, tunakuja kwa bidada ambaye yeye amevaa skin jeans ambayo amevaa amependeza, na juu kavaa top ambayo imemwacha kidogo kitovu chake kipo kwa nje, lakini kitu ambacho amefanya aonekane amependeza sana, aonekane smart sana, katengeneza koti ambalo refu linafika mpaka kwenye miguu ambayo inakaribia na kiatu chake. Hili ni koti la kitenge, full kitenge. Demo amependeza sana, dada amependeza kinyama nyama, ametisha mno. Angalia kwenye picha hapo bidada alivyopendeza. Hilo ni vazi la kitenge kamix na skin pamoja na top yake nyeupe. Tukiachana na mwanadada hapo, kuna jamaa yeye kaamua kuvaa shati jeupe, lakini sasa katika shati lake hilo, upande mmoja wa shati lake ameweka kitenge ambacho kamixi kitenge na hilo shati lake. Jamaa akavaa shati jeupe, lakini kachukua kitenge cha rangi tofauti tofauti. Kitenge kina rangi zaidi ya moja, kina rangi ya kijani, kina rangi ya njano, kina rangi nyeusi. Katupia shati lake, lakini kaamua afanye ubunifu ambao amependeza sana. Jamaa ameonekana smart mno kwa sababu kafanya ubunifu ambao watu wengine wote ambao hawawezi kufikiria. Hii ni trend ambayo ina trend sana sasa hivi. Watu wanavaa vitenge, wana mix na kala mbalimbali na nguo mbalimbali ambazo wenyewe wanakuwa wamevaa. Hii ni Bills Africa TV. Usisahau kutufollow katika page zetu za Instagram BillsAfrica_TV. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Bills Africa TV. Pia usisahau kunifollow mimi katika page yangu ya Instagram officialsam_g. Bills Africa TV, tunaseleleka.